Hey, shush. Shush. Kidogo, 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 kidogo.
Nini?
Kidogo tu kidogo. Niko na maneno na wewe. Niko na maneno na wewe.
Maneno gani? Wewe ni wewe hukosi maneno barabarani.
Nasikia bibi yangu anakujanga kwako. Na wewe ndio unampatia advice mbaya sana. Ni vipi unaweza mwambia bibi yangu hawezi zaa tena? Ati asizae tena?
Alex, usiwahi nisimamisha njiani ukaniuliza maneno kama hayo ya kijinga. Ni wataka kuniambia?
Because mimi ndio tumeanza marriage na unaingilia.
Ulioa wewe ama ni mimi nilioa?
Mimi ndio nilioa.
Alafu unaniuliza maswali gani?
Msichana akaniambia Shosh alimpatia advice nzuri sana ati nisizae tena because maisha ni ngumu.
Ha? Ungenifuata kwangu si kwa barabara.
Kumwambia maisha ni ngumu asizae watoto wengi inakuhusu na nini? Nini?
Kiza. Mwaka jana mimba. Hii mwaka mimba na sai ana mimba nyingine, lakini uko na akili uchumi.
Hiyo ndio utamu wa ndoa. Yes. Unaenda wapi nataka kuongelesha? Unajua mimi nikikasirika naweza kuwa mtu mwingine tofauti.
Ah, si ukasirishe nani? Kasirika nione.
Because mimi nataka kukua na generation yangu.
Nafikiria vile uchumi huko ama ni sauti tu watoto watatu sasa utawalisha ni wewe mwenyewe huna kazi.
Niko na mamangu ataeleza hizo wajukuu wangu.
Eh? Siku zote bibi yako ni hodi hodi hodi, yani atakuwa nimpe sabuni, nimpe unga, kila kitu. Wewe uweke mimba, lakini mimi ndo mlezi wa watoto wako.
Mi hata hiyo mi si mtu mangi.
Una akili wewe? Na siku zingine usinisimamishe barabarani.
Lazima nikusomeshe juu jana nilikuja kwako na sikukupata.
Uje ufanye nini?
Nikuulize mbona unapatia msichana advice kama hiyo? Because kama maisha ni ngumu, si kwako si kwangu.
Na kama humwezi achana naye. Si kumjaza mimba mtoto wenyewe, unamjaza mimba, unamjaza, utamlisha nini?
Na
Mchanga. Na kwangu staki, kwangu staki.
mamangu wako
Alex, staki bibi yako tena, maana naona nyinyi mtaniletea shida.
mimi nitampeleka ushago basi aende na zao huko. Kuzaa ndio raha ya ndoa. Sasa wewe
Eti?
kuzaa ndio raha ya ndoa. Sasa akizaa hata 1 year after 1 year ama after 3 months ama after 2 days inakuhusu na nini?
Una wewe kichwa yako inakwambia sasa uchumi uko juu, ama ni kichwa yako inakwambia leo nitaenda nitafanya hivi ni nizae. Utazaa, utawalisha nini? Utawauza?
Hata Biblia wanasema wewe wacha watoto wakuje kwangu, watoto wataenda kwa Mungu wamlishe.
Amka wewe, maana nakuona umelala.
Mimi
Amka wewe na ujinga wako. Mimi mwanzo nilimwambia kama bwanako ni kila mwaka mtoto, kila mtoto aende achukue dawa hospitalini ameze ama afunge. Jinga wewe. Na siku zingine usinisimamishe, siku zingine usinisimamishe. Bibi humwezi, nimejua bibi humwezi. Unapelekea mamako, mamako yeye ndo alimoa mamake. Wewe kazi hutaki kwenda, mjengo hutaki, kila kitu hutaki, ni wewe kula ukila ho. Tabia gani lakini eh? Vijana siku hizi munapenda wanawake lakini kuwa majukumu hamtaki.
kama maisha ni ngumu, si kwako ni kwangu. Mimi ndio na struggle kulipa.
Angalia vile utampa, na ni mara ya pili nakwambia, angalia azae, sikuniangalia
Si ndio mbio mimi nimejua venye napanga vitu zangu. Ni vipi unamwambia maisha ni ngumu? Maisha kama ni ngumu, si mimi ndio najigharamia. Mimi ndio natoka asubuhi nafanya kazi. Siwezi kubali. Wewe endelea tu kusema vitu zako lakini siwezi kubali. Na hiyo kitu itafanya tukazi tu, yani tusipatane mahali popote.
na simtaki bibi yako kwa.
Hiyo tu kitu tu.
Ah, utanifanya
Hiyo tu. Sijui hata nitakufanyia nini lakini sura yako sitaki kuona. Familia yangu wacha tu venye iko.
na chochote nitakachokiona katika maisha yangu, you are in for it. Yes. Hey, hey.
Na usiniuzie uoga tafadhali.
Niangalie. Ah, uoga gani? Eti sikuuzie uoga. Na wewe jaribu.
Kabisa.
Jaribu na wewe. Si utaki nikuuzie uoga. Jaribu. Ka ukijua hata huyo mtoto wa pili si wako na mjua hata babake mahali yuko. Si umewakisha moto? Hey, hey. Nitasambaza kila mahali. Niangalia vizuri sana. Eti unakuja, oh sijui nini bibi yangu, oh sijui nini bibi yangu, my friend. Hey, hey. Eh? Unasikia?
Ni sawa.
Uka ukijua bibi yako nitamtembeza hii, maana nimejua we mwanaume si mlezi. Ukila tayari mimba, ukila tayari mimba, katafute mjengo ujenge wewe.
Kwani utamu wa ndoa ni nini?
Ah, kwenda huko.
Si ni kuzaa?
Enda. Kwenda huko. Mwangalie. Hii.
Hello mom. Sawa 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 mom. Hey, hey. Shit. Bro, nimekasirika sana, nimekasirika.
Bwana.
Huyu mama ananiongelesha aje?
Na huyo mama tushamzoea hapa mtaa.
Eh?
Mama tushamzoea mwanzo jirani yangu, kisirani yako nayo. Bro utawezana.
Mimi ndio nitawezana na yeye.
Utawezana.
Hapana.
Mimi mtu hawezi niongelesha hivyo. Mimi ndio dawa yake.
Mwanzo kaa ni stori zake. Bro, acha tu mimi niende.
Saa baridi basi.
Poa.
Shit. Mimi mwanamke ananiongelesha hivyo.